Naitwa Leo John Sambala, ni katibu wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu mkoa wa Iringa. Kwa kweli Buyegi Trust Fund wamekuwa msaada mkubwa sana kutekeleza shughuli za watu wenye ulemavu, hasa watoto wenye usonji katika shule zetu. Therefore, na yasa jamii ya Wanairinga na popote walipo Tanzania kuona jamii ya watoto wenye ulemavu wanahitaji ujumuisho. Ndio maana sisi kama SHIVYAWATA tunasisitiza kuwepo na elimu jumuishi kwa watoto wetu ili baadaye tuje tujenge jamii jumuishi. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwa kuwa naye ni mdau akishirikiana na Buyegi Trust Fund.
Jina langu ni Miriam Elisha, ni mkurugenzi wa taasisi ya Buyegi Trust Fund, taasisi ya kijamii ambayo inajihusisha na kukuza na kuendeleza vipaji vya watoto na vijana katika masuala ya kielimu, lakini tukitilia mkazo hasa hasa swala la elimu jumuishi kwa watoto wenye usonji. Na siku hii ya leo tunahitimisha mafunzo ya siku mbili kwa walimu wa manispaa ya Iringa kutoka kwenye shule 10 za manispaa ya Iringa ambao wamekuwepo hapa kwa siku hizi mbili kujifunza hasa katika kukuza uelewa kwa swala zima la usonji ambalo katika jamii zetu ni swala ambalo limekuwa bado halijafahamika vizuri, na hasa ukizingatia walimu ndio wadau, na hasa walimu wa shule za msingi na awali, kama ambavyo hawa ambao wanashiriki mafunzo haya ndio wanaokutana na hawa watoto wangali wadogo, na ni rahisi kwao kutambua zile dalili. Lakini pia tumetumia wasaa huu pia kuwapa mbinu chache za jinsi ya kufanya hasa ili kuweza kuwasaidia hawa watoto katika madarasa jumuishi.
Naitwa Meruni Sanga, taaluma ni mwalimu. Kama mwezeshaji, nimehamasika kutoa elimu kutambua nini maana ya usonji, tabia pamoja na namna gani tutajenga tabia mapema ili tuweze kuwasaidia. Lakini pia tumeweza kuelezea dhana potofu zinazojengwa kuhusu usonji na namna ya kuwasaidia darasani watoto hawa wenye usonji. Wito wangu kwa jamii na serikali au wadau wengine wa elimu, tuweze kutoa mafunzo haya mara kwa mara ili walimu mashuleni na jamii kwa ujumla kuanzia ngazi ya mtaa mpaka ngazi za juu huku waweze kupata elimu hii, tuweze kuwasaidia na tuwahamasishe ili waweze kupata elimu jumuishi katika mazingira yaliyo salama.
Naitwa Mwalimu Yvonne Gideon Muhewa kutoka Shule ya Msingi Njia Panda, Manispaa ya Iringa. Kwa hakika mafunzo yamekuwa yanatija kwa kuwa tumepata stahiki ya namna ya kuweza kuishi na wanafunzi wale wakijumuika na wanafunzi wengine wasio na ulemavu. Mafunzo haya yatatusaidia kuwaweka pamoja katika elimu, lakini katika mazingira yote ya shuleni kwa kujumuika na wanafunzi wengine wasio na ulemavu. Tunawashukuru Buyegi Trust Fund waliowezesha na kufanikisha mafunzo haya wakishirikiana na Chuo Kikuu Huria cha Tanzania tawi la Iringa kwa kufanikisha vema mafunzo haya kwa walimu. Sisi kama walimu tunatoa wito kwa jamii, watoto wenye usonji walioko majumbani waweze kupelekwa shule, wanafundishika, tuwapende, wakasome kama wanavyosoma watoto wengine wenye ulemavu wa aina nyingine.
Kwa majina anaitwa Christopher Inju, ni afisa elimu maalum Iringa Manispaa. Awali ya yote napenda kuwashukuru taasisi ya Buyegi Trust Fund pamoja na Open University katika kuwezesha maadhimisho ya watoto wenye usonji duniani, kwa sababu usonji ni changamoto ipo katika jamii yetu na naona inaendelea na inakuwa kwa kasi sana kutokana na changamoto mbalimbali za kimazingira au kijamii. Niwatake jamii kufanya ujumuishi zaidi katika watoto pasi kuwabagua kutokana na changamoto mbalimbali.
Naitwa Dr. Nasra Habib, Ni mhadhiri pamoja na mkurugenzi wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kituo cha mkoa Iringa. Kwa hivyo sisi ni wadau wakuu wa elimu na pia wadau wakuu wa elimu maalum. Ndio maana tumeona ni jukumu letu pia kuwawezesha walimu kuongeza uelewa wa namna ya kuwajumuisha watoto na kuwasaidia watoto wenye ulemavu wa usonji ili nao waweze kufikia ndoto zao za maisha.
Kwa siku hizi mbili walimu wamepata kuelezwa umuhimu wa elimu jumuishi na namna ambavyo elimu jumuishi ina manufaa kwa jamii, kwa watoto na zaidi sana kwa watoto wenye usonji. Lakini pia wameweza kuelewa dalili za usonji na jinsi ya kuwatambua watoto wenye usonji tangu wakiwa wadogo na namna gani ya kuweza kuwasaidia basi ili waweze kufikia malengo ya kielimu na waweze kuishi maisha ya kujitegemea na kuweza kuchangia katika kujenga jamii yetu.